Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Na Paul Christian Makonda, katibu mwenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, ili aje azungumze na hadhara hii. Karibu sana katibu mwenezi.
CCM oye!
Oye! Oma.
La pili katika hilo, la pili katika hilo, la pili katika hilo, niwaombe na nitoe salamu kwa jeshi la polisi. Bahati nzuri IGP tunafahamiana vizuri. Watu wamekuwa na dhana wakifikiri CCM inabebwa na polisi. Naomba kuwaomba polisi, tuachieni mikutano ya hadhara, tuachieni hawa wanaojiita chama cha watu wa taarifa, msihangaike nao. Kama ni vibali wapeni, kama ni ulinzi wapeni. Safu ya Dr. Samia imekamilika. Ameendelea kutoa elimu bure, ameendelea kujenga barabara, ameendelea kuboresha huduma ya afya, ameendelea kuongeza ndege, ameendelea kuthamini na kulinda utu wa Mtanzania. Hatuna sababu ya kuwategemea polisi. Hatuna sababu ya kuwahisi polisi ndio msaada wa Chama cha Mapinduzi. Hoja tunazo. Kwa IGP Wambura, wapeni vibali, wakitaka mikutano wapeni. Kote tuna uwezo wa kwenda na majibu tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie jambo moja. Leo mimi nimekuja kukabidhiwa ofisi, maana ndio naanza kazi baada ya kwenda kukaa pale ofisini kwa katibu mkuu wangu na kutekeleza maelekezo yake. La mwisho ambao naomba kumalizia ni moja tu. Taifa linajengwa na upendo. Ukiwa unampenda ndugu yako, hutamsema na kumsingizia. Ukiwa unampenda mwanachama mwenzako, hutamfanyia hila. Niwaombe wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tukajenge upendo katikati yetu. Na ndio maana umemwona Dr. Samia katika kujenga mahusiano na kuimarisha umoja wa kitaifa hajamdharau mtu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya elimu yake, wala kipato chake. Amekuwa akifanya kazi na kila mtu, amefanya kazi na wasanii, na ndio maana leo mnaona wakina Steve wana ujasiri wa kuzunguka nchi nzima kwa sababu ya upendo wa Dr. Samia. Amefanya kazi na wamachinga, amefanya kazi na bodaboda, kila mtu bila kumpagua kwa kabila yote ile, kwa sababu amejenga katika msingi wa upendo. Wako wanaotaka kutikisa muungano wetu, wako wanaotaka tusambaratike kwa faida zao, na wengine wanafikiri muungano ukivunjika ndio watapata ushindi wa kuongoza dola. La hasha, hatuwezi kuwaacha ndugu zetu waliopigana pamoja nasi kulijenga taifa hili. Na bahati nzuri, mkuu wangu na ndugu yangu na kaka yangu, mgeni wetu leo wa heshima, takwimu zinaonyesha ongezeko la vijana au la taifa hili ni la 4 katika nchi zote za Afrika. Kwa tunaongezeka kwa kasi.
Ya ajabu. Na ukiangalia zaidi ya 70% ya vijana wa taifa hili wako chini ya miaka 30. Maana yake ni nini? Hatujui tena muungano, tunajua sisi ni wamoja. Hakuna ubara Zanzibari, kwa sababu 70% iko chini ya miaka 30. Na ukipiga mahesabu ya umri wa muungano, maana wote tumezaliwa ndani ya muungano. Kama mimi niliyefikisha miaka 40 na kitu, nimezaliwa ndani ya muungano. Tafasiri yake, muungano ni tunu na lulu ya kulinda na kuenzi, si tu kwa heshima ya umoja wetu, bali ya wazazi wetu na watangulizi wetu, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume.